Topic ya leo inasema miujiza siyo tamati. Miujiza siyo tamati. Miracles are not an end by themselves. Miracles are not an end by themselves. Miujiza siyo tamati. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, kwa wale ambao pengine mimi ni mgeni kwenu wa hapa hapa Cathedral. Nashukuru jumuiya hii tena kwa kunialika tuje shirikiane neno la Mungu kwa pamoja. Miujiza sio tamati. Kwa nini topic ile nijia? Ni kwa sababu kama kuna title moja ambaye kwa nyakati zinatumika vibaya ni title ya man of God, woman of God, nabii. Hii title imekuwa misused sana kwenye karne hii yetu 21. Mambo ya mtumishi amesema inafanya wengine hata wawache kufikiria kwa maana mtumishi amesema. Inafanya wengine wakae kana kwamba wametekwa nyara kwenye akili. They don't even think for themselves anymore kwa sababu mtumishi amesema. Tumsifu Yesu Kristo. Na wengi wetu watu wa Katoliki tunanaswa na hii hali. Tunaona Wakatoliki wengine hata wakakosa kwenda misa, anasema kwa maana naenda kwa mtumishi. Anaona ni kama sawa, analinganisha misa na kwenda kwa ile ibada ya sala au maombi. Hasa kwangu mimi, the last few months nimepata simu kadhaa, watu wakiniambia, jamani, umesikia kuhusu mtumishi fulani, umesikia kuhusu pastor fulani, na ndio pengine hii kitu ilinijia, kwa maana nimepiga simu kadhaa in the last few months. Na kwa nini wananiambia haya yote? Ni kwa sababu pengine yule mtu anatenda miujiza, sababu pengine yule mtu wanaona ana nguvu kulingana na ufahamu wetu kama wanadamu. Na ndio nikaja na hii topic siku ya leo ya kwamba miujiza sio tamati. Miujiza sio mwisho by itself, is not an end by itself. Injili ya kubarikiwa, prosperity gospel, is not an end by itself. Injili ya kupanda mbegu zinapandwa nyingine hazimei is not an end by itself. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu, wengi mnajua testimony yangu. Uponyaji wangu nashukuru Mungu sana haukutendeka pakiwa na mtu pale directly aliyeniombea ndio nikapona. Sababu pengine mtu angeniombea ningekuwa naweka allegiance yangu kwake. Pengine pia ningekuwa nataja mtumishi fulani, kwa nataja mtu fulani. Lakini nashukuru Mungu sana, uponyaji wangu ulianza nikiwa peke yangu. Kwenye Sole Sincere, wale ambao wamesoma najua my first miracle ilikuwa ni Consolata Shrine. Wakati nilikuwa naanza kuugua nikaanza paralyze lakini sikuwa nafahamu, nikawa naenda na wakati ule girlfriend yangu Maria, tukawa tunaenda Consolata Shrine for adoration 1 hour. After running away from church for 14 years, nilikuwa nimesahau kusali. Baba yetu nilikuwa kumaliza ni shida. Salamu Maria sikuwa na habari. Tunaenda adoration 1 hour. Tunakaa pale 1 hour, watu wanamwangalia Yesu wamenyamaza. Mimi nilikuwa naboeka. So I was picking small books. Nikawa nachukua kitabu kimoja kidogo nasoma ili 1 hour nimalize haraka. Baada ya hiyo chapter zetu taska mbili niende nikatulie. Asa ile 1 hour ilikuwa ni ndefu. So kile kitabu kilikuwa cha Bakhita na nikawa nasoma kuhusu Mtakatifu Bakhita, jinsi alichukuliwa kama slave hapa Darfur, South Sudan, akaenda kule Italy. Kwa mpango wa Mungu ile familia ilimchukua ikawa ni ya Wakristo. Akawa pale akamjua Mungu wa kweli, akawa sister, akakaa kwenye convent. Wakati wa vita vya dunia vya kwanza na vya pili, wakati huo ikawa wazungu wa kijiji kingine wanakuja kupigana na wazungu wa kijiji chao, watu wote wanatoroka, mpaka mapadi wanakimbia, masista wanakimbia, lakini Bakhita hakuwa anakimbia, anabaki pale ndani. Wale wakienda wakirudi, baadaye vita vimekwisha. The only black person in that village called Shio. Wakirudi wanamuuliza kwa nini kukimbia na sisi, anasema Hata wakipiga risasi, nani ataamua kama nitakufa ama sitakufa? Eti ni Mungu. So nikawa nauliza Mungu, yani kuna watu wenye imani kama hii wanakuamini hata kwa risasi. So my faith was challenged. Na nakumbuka 28 September 2001, the day I will never forget, when I tasted my first real miracle. Nilikuwa Mkatoliki ambaye alikuwa anaamini miujiza ilienda na Yesu. But that is the day I tasted the first miracle, nikaamini kweli Yesu akwenda na miujiza bado anatenda mpaka leo. Nakumbuka wakati hiyo masikio ya left imekuwa deaf, sisikii. Huwa limefungana upande wa left, mdomo umefungana. Nikisali, nilikuwa nasoma kitabu, samahani, kile kitabu kidogo. Nikasoma sehemu ambaye wale wazungu wa kijiji kingine walikuja kijiji cha kina Bakhita, wote wamekimbia, Bakhita kwa peke yake, wakatupa bomu 50. Na wakati walitupa zile bomu 50, hakuna hata moja lilipuka. Nikauliza Mungu, kwa ajili ya mtu mmoja mtakatifu unazuia bomu 50 zisilipuke? Imani yangu ikainuka juu sana. Nikapiga magoti mbele ya Yesu Eucharistia, nilikuwa exposed pale 24 hours adoration chapel ya pale Consolata Shrine. Na hope hivi soon tutakuwa na 24 hour adoration hapa. Tuwe tumwabudu Mungu usiku na mchana, tupangane majumuiya, mashirika, wengine wanachukua lisali moja, lisali moja, hivyo hivyo. Tukae na Yesu jamani. Nikapiga magoti mbele ya Yesu, nikawa namwambia Yesu, mimi ni mchafu, hata kusali sijui. Lakini huyu Bakhita akiniombea, masikio yangu inaweza sikumaliza. Kasikia pap na masikio zikafunguka. That was my first miracle. Na imani yangu kweli kabisa na I owe to a very large extent through the intercession of Saint Bakhita. Yeye ndiye alichallenge imani. Mimi nilikuwa nimekufa imani, sikuwa na imani kabisa. Nilikuwa dunia imenibonda bonda sawa sawa, lakini Mungu alimtumia Bakhita kuinua imani yangu. Na out of that miracle I learned two things. Kwa maana nakumbuka niliahidi Yesu, hiki umeanzisha utamaliza, na nikaamua kumfuata, nikaamua kuacha utukutu mwingi. Ndio wakati niliamua kuanzia leo sitawahi gusa mwanadada mwingine ila mke wangu wa ndoa, na sijawahi miaka 20 sasa jamani, sijawahi gusa dada mwingine. Na nyinyi wasupu, lakini tosha. Tumsifu Yesu Kristo. From that day I have never touched any other woman and I will never, so help me God. Kwa maana najua kwa nguvu zangu siwezi. Ni miaka 20 nilipata fundisho kutoka hapo ya kwamba Kristu yuko hai, na nikaanza safari mpya ya imani, na naamini ule muujiza ulikuwa na hiyo maana. Miujiza yote ina maana. There's a reason why God works miracle. Muujiza huo wa kwanza ulinifanya imani yangu iweze kujengeka, nimfuate Yesu, ndio nikaja kupokea muujiza wa pili ule ambao ulikuwa mkubwa zaidi, ambao uko kwenye Solace in Sorrow, baada ya miaka 17 ya mateso, surgery mbili, singetembea, singesimama, vile Yesu amekuja akaniponya. Na huu muujiza wa pili ulifanya nisikie wito, nikaona haya mateso si ya kwangu, ni ya kushare na wengine, na nikapata wito wa kuinjilisha, na mpaka leo nainjilisha. Leo niko hapa kuinjilisha kwa maana huo muujiza ulikuwa na sababu nije nikuhubirie ndio tubadilike twende mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. So miracles have meaning and purpose. Miujiza yote ambayo Mungu anatenda ina maana na sababu au lengo. Hatendi tu for the sake of it. Ndio maana Yesu hakuwa anaponya watu wote. Hata ukiangalia hakuwa anaponya kila mtu. Siku moja watu wamemfinya wengi, mama mmoja anagusa nguo tu ndio anapona peke yake. Sababu ana lengo fulani, kuna purpose fulani ya miujiza. Miujiza sio tamati. Miracles are not an end by themselves. Hiyo injili siyo ya kweli. Kristo mwenyewe anafundisha kwenye Yohane 6:25 hadi 35. Yohane 6:25 hadi 35. Baada ya kutenda miujiza, watu wamekula mikate mingi na samaki, wanaume 5,000 wanashiba. Unaweza imagine kushibisha wanaume 5,000 mikate, samaki. Samaki. Na wamama na watoto walikuwa ngapi? Pengine zaidi ya 30,000. Maana huwa wengi kawaida kwa mambo, hata hapo ukiangalia ni wengi tu by far. Hii jumuiya yenu mnajaribu, mna wanaume hongereni sana. Mmejaribu jamani. Angalau mko karibu wanaume 130. Yaani mmejaribu wanaume hoye. Pongezi sana. Inasema hivi, wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ya pili ya ziwa, walimuuliza, "Mwalimu, ulifika lini hapa?" Yaani wanaonekana kama wanamtafuta kweli, wanatamaa kweli, jinsi leo hii watu wanazunguka kutafuta manabii, watu wanazunguka kutafuta watendaji miujiza, watu wanazunguka kutafuta the men and women of God, in quotes powerful. People are running everywhere, including Catholics. Yesu akawajibu na anakujibu na mjibu, akawaambia, kweli nawaambieni, Mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara. Ya Kiingereza nasema you are not looking for me because you've understood the miracle. Si kwa sababu mmeelewa muujiza, bali mnatafuta kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Za mwenzako, uko hapa kwa ajili ya nini? Umekula ukashiba ama unatafuta kushiba? Inamaanisha hakuwa ameelewa muujiza wa Yesu. Ule muujiza wa mikate mitano na samaki wawili una sababu kubwa sana kwa nini ulitendwa. Haukuwa tu watu wakule washibe wajivune kuna Yesu mwenye nguvu. There was a purpose and a meaning. Anawaambia nyinyi mnanifuata kwa ajili ya mikate, kwa ajili ya miujiza. Na hii miujiza is not the end, is not an end by itself. Wengi walimfuata kwa ajili ya hiyo. Leo hii tunafuata feel good gospel just because of miracles peke yake. And miracles have become like an end by themselves. Miujiza imekuwa ni kana kwamba ndio mwisho. 27 nasema msikishughulikie chakula kiharibikacho, kishughulikieni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Maana mwana wa mtu ambaye Baba amemthibitisha atawapeni chakula hicho. Msishughulikie chakula cha muda, shughulikieni kile cha milele. Watu leo hii wanatosheka na chakula cha muda. Nikianza kanisa langu leo nitangaze miujiza, kuna watu watahama hapa kikundi, wanifuata kwa ajili ya miujiza. Chakula cha kuishia chooni. Ndio anasema mshughulikie hiki, shughulikieni chakula cha milele. Anawaambia Wayahudi, anakuambia mimi na wewe leo. Wao 28 wakamwambia, wao wakamuuliza, tufanye nini ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu, hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye, kumwamini yule aliyemtuma. So sababu ya ule muujiza ni wapate kuamini. Sababu moja kubwa ya muujiza ni kufanya imani yangu na yako iwe thabiti, ni kufanya mimi na wewe tuwe wafuasi kweli, sio wafuasi fake. Yohane 8:31-32, John 8:31 and 32 inasema Yesu anawaambia wale wafuasi ambao walikuwa wamekuwa Kristo waliomwamini, akawaambia kama mtatii neno langu mtakuwa kweli wanafunzi wangu, wanafunzi wa kweli, na hapo ndio mtajua ukweli na ukweli utawapeni uhuru. Miujiza mnayotafuta, miujiza tunayotafuta inapatikana kwenye kweli ya kutii neno lake. So wafuasi wa Yesu ni watiifu na wanyenyekevu, sio wajuaji, sio wajanja kwa style ya dunia leo, kwa kukimbizana na miujiza tu. Inakuwa miujiza inakuwa ni kana kwamba ndio mwisho. Miracles are not an end by themselves. 30 hapo akamwambia, utafanya ishara gani ili tuione tupate kuamini? Utafanya kitu gani? So they are looking for miracles to believe. Wangapi wamehama kwa ajili ya miujiza? Uliza mwenzako, pengine uko njiani. Hata Yesu anamuuliza utafanya nini tupate kuamini? Miracles, miracles, miracles. Imefanya watu wengi wapoteze imani ya kweli, wanakimbiza miujiza. Imekuwa ni ukahaba wa dini. It is spiritual prostitution. Nikasema nimepokea simu nyingi lately, I don't know why. They are, Steve, have you heard this powerful man of God? Umesikia pastor fulani hata Mombasa? Umesikia? Hey, kasema Mungu, what are you telling me? Watu wanatafuta uponyaji wa mwili, kitu ambacho ni cha muda, ili hali Mungu anataka tafute uponyaji ambaye ni wa muhimu zaidi, uponyaji wa roho ambao ni wa milele, ni wa kudumu, mapenzi ya Mungu, sio mikate tu. 31 wanamwambia wazee wetu walikula mana kule jangwani, wanamwambia, wanamsifia. Hebu sema sifa. Kuna watu wanasifia tu miujiza. Pasta wangu. Na Wakatoliki wanashtuliwa na hiyo, wanashindwa kusema padri wangu. Hadi wazee wetu walikula mikate, walikula mana kule jangwani, wanamsifia kama yasemavyo maandiko, aliwalisha mikate kutoka mbinguni. Wanajivunia chakula cha kuishia chooni. Maana wewe unajivunia nini? Mimi najivunia nini? Kristo anasahihisha 32, anawaambia, Yesu akamwambia, kweli nawaambieni, Mose hakuwapeni mkate kutoka mbinguni, Baba yangu ndiye awapaye nyinyi mkate wa kweli kutoka mbinguni. Miujiza yoyote, nataka nikwambie ndugu yangu, dada yangu, haitendwi na mwanadamu yoyote. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kutenda muujiza pasipo kukubaliwa na Mungu. Nguvu inayofanya muujiza sio ya Steve, ni Mungu anayefanya kazi yake. Watu wengi wamelearn formula. Hata wewe leo hii ukaamua uone mtu amepagawa useme kwa jina la Yesu pepo toka, itaenda, halitakutii wewe, linatii jina la Yesu. Hiyo ni formula tu. Na watu wengi wamejivunia hiyo, kwa sababu anaweza taja pepo litoka likatoka, naona kama nimefika. Musa hakutenda ule muujiza. In fact, Musa alikuwa anaambiwa tupa fimbo yako chini, akitupa inatokea nyoka. Yeye ndiye alikuwa anatoa nyoka. Tena yeye alikuwa anaogopa. Alikuwa tajiamini, anaambiwa inua fimbo, bahari inagawanyika. Yeye ndiye aligawanya bahari. Sasa leo hii tunajivunia shetani miujiza na kwa ni mimi Steve niligawanya bahari. Uliza mwenzako lini? Tusisimamie kwa miujiza tu. Kumbuka hata Ibilisi mwenyewe ana miujiza yake. Hasa ukifuata miujiza tu unaweza ukamfuata Ibilisi. 33. Maana mkate wa Mungu yule ashukaye kutoka mbinguni na aupae ulimwengu hai. Basi akamwambia, Bwana, tupe daima mkate huo. Yesu akamwambia, mimi ndimi mkate wa uhai. Anayekuja kwangu hataona njaa, anayeamini hataona kiu kamwe. Wengi walimuacha. Hawakutaka mkate huo, walitaka mkate wa kuishia chooni. Hawakutaka uzima wa milele, walitaka feel good gospel. Wakatoliki wangapi wanahama kwa ajili hawajaona muujiza, anahama, anaacha Kristo Ekaristia, anafuata muujiza, anafuata utabarikiwa. Nikianza hiyo sasa hivi utasikia my amen, mtapata gari nyote, utasikia amen sasa, utapata mchumba next week. Miujiza sio tamati. Chunga usishikilie miujiza, chunga usishikilie wanadamu wanaotenda miujiza ukamwacha Mungu. Chunga, chunga. Au ukaenda kule ukakutana na ibilisi mwenyewe. Wengine wanaotamka miujiza, wengine ni mawakala wa ibilisi. Miujiza imekuwa ni sweetener, imekuwa ni kama mtego wa panya kwa wale ambao hawana msimamo, the easy prey. Je, wewe na mimi tumeshikilia wapi? Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 na 15. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 na 15. Mungu anatuonya anasema, wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga. He will never come to you as the devil. He'll always come to you as an angel of God. He will never. Atakuja kama mimi shetani. Atakuja kama malaika wa mwanga. 15 nasema, kwa hiyo si jambo la kushangaza ikiwa na hao watumishi wake. Kumbe na watumishi wake wanajisingizia kuwa watumishi wa haki, watakuja na haleluya mingi, praise the Lord mingi. Kwa hiyo si jambo la kushangaza ikiwa na hao watumishi wake wanajisingizia kuwa watumishi wa haki, mwisho wao watapata kile wanachostahili kufuatana na matendo yao. Miujiza siyo tamati. Miujiza haitawahi kuwa tamati. Miracles will never be an end by themselves. Never. Never. Usimwache Kristo kwa ajili ya miujiza. Hakuna muujiza mkubwa kuliko ule ambaye nimeona kwa ibada ya misa leo. Jamani, mkate umebadilika ukawa Kristo mwenyewe. Uliona? Mimi nimepokea. Kuna muujiza mkubwa kuliko huo? Katoliki hakuna miujiza. Yohana wa kwanza 4:1, 1 John 4:1. Yesu anaonya tena neno lake. Anasema, wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu. Msisadiki. Doubting is not a sin. Doubting me Steve is not a sin. Ukanishuku useme really I want to know huyu roho anayeongoza Steve ni wa kweli ama si wa kweli, haujatenda dhambi. Na watu wengi wanaogopa kudoubt. Mtumishi alisema. Kwanza mama, mnaambiwa mfanye vituko na mnakubali mtumishi alisema. Mtumishi wa nani?
Doubting is not a sin. Mungu amesema amesema wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, mbali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la, maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni, tena si wachache, wengi wengi, manabii wengi wa uongo. Hawatakuja kwa mimi nabii wa uongo, atakuja na haleluya, atakuja na praise the Lord, atakuja na Bwana Yesu asifiwe, atakuja na man of God amesema, woman of God, na watatenda miujiza. Swali ni kwa nguvu ipi? Kumbuka hata Musa alitenda muujiza na fimbo yake alivyosema, anaitupa chini, nyoka anatokea. Kwa nguvu ya nani? Ya Mungu aliye hai. Farao anaita wachawi wake, wanakuja wanatupa vijiti, vinatokea vinyoka. Kwa nguvu ya nani? Ya pepo, ya Ibilisi. Sio nguvu ya Mungu iliyotoa vinyoka vya Farao na wachawi wake. Ibilisi aliposhushwa hakunyang'anywa nguvu, aliondolewa, lakini ana nguvu yake, na hiyo nguvu inatumiwa na wapinga Kristo, waabudu shetani, wanatumia nguvu hiyo ya giza. Hakunyang'anywa, so ana miujiza yake, na tusipochunga utafuata muujiza tu, utakuta umeingia kwake. Anajisingizia kuwa malaika wa mwanga, lakini najua kwamba ile nyoka ya fimbo ya Aroni na Musa ilimeza vile vinyoka vya fimbo ya wachawi, kuoneshana nguvu ya Mungu ni kuu zaidi. Baki na mwenye nguvu kuu zaidi, wachana tu nguvu nguvu dogo dogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hata leo wachawi bado wako, bado wanatenda miujiza, bado watu wanafuata mikate. Mimi na wewe tutafuata nani? Ndio maana kuna mailuminati. Watu vijana wanakuja hapa wanaambia, sister, jamani nimekuja, niko tayari kupata hizo pesa. Pesa zipi? Mimi na Mkuu tumeitwa mara kadhaa, watu vijana wanakuja wakikosea kwenda Freemason pale wanakuja hapa. Sister anashangaa, pesa zipi? Si hata kujifanya sister, mimi niko tayari kutoa mama yangu sadaka. Ah! Ngoja hapo nje simu, Steve, ukili mko wapi? Mathayo 24, Mathayo 24 mstari 24 25. Yesu anaonya, anasema maana watatokea akina Kristo wa uongo na manabii wa uongo. Kristo mwenyewe anaonya, anaonya kabisa, maana watatokea akina Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha, ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Watafanya ishara kubwa, sio ndogo. Watafanya sema kina Steve Shadow. Watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha, ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Hawatafuti kudanganya wapagani tu, hata wewe Mkristo, hata wewe Mkatoliki, wanatafuta uwe Mkatoliki fiki, wanatafuta uwe Mkristo fiki, wanatafuta uwe mfuasi wa miujiza, mfuasi wa mikate, wala si mfuasi wa Kristo. Yesu anamalizia kusema verse 25, sikilizeni enyi jumuiya ya Sembene, sikilizeni, nimekwisha waonya kabla ya wakati. Hizo nyakati ni hizi, hizo nyakati ni hizi, zimefika. Tunaishi kwenye hizo nyakati, mahali man of God, women of God, ukiangalia kwenye mtandao ni unabii tu, unabii mpaka yani siku hizi hujui where do you go, conflicting because wale uongo wako na za kwao, kuna wale ukweli wako ndani. Sasa zimechanganyika, you don't know what to believe. Mathayo 7, naenda haraka kwa ajili ya muda. Mathayo 7:20 hadi 29. Mathayo 7:20 hadi 29. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo yao. Njia moja ya kuwatambua ni kwa matendo yao, kwa matunda yao. Mti wa mwembe hauwezi kuzaa machungwa. Njia rahisi ya kuwajua ni kwa matendo yao, sio kwa miujiza. Watu wengi wanatambuana kwa miujiza. Umesikia mtumishi wa nguvu mwenye nguvu sana. It's not about the miracles, it's about their deeds. Mtawatambua kwa kupanda mbegu sana zisizomea. Sababu ni mbegu bila mbolea, ni mbegu bila udongo mzuri. Hauambii uache dhambi, kwa maana ukiambiwa uache dhambi, Customer atapotea, mpanda mbegu atapotea. Mtawajua kwa matendo yao, mtajua kwa maisha yao wanaishi. Ukiona Steve anahubiri sana, hebu chunguza maisha, mwangalie, chunguza huyu jamaa anachohubiri anaishi ama ni fake fake. Mtawajua kwa matendo yao, utawajua kwa matendo. 21 anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Sio kwa miujiza wala sio kwa kukimbiza wanaotenda miujiza, bali ni kusikiliza, kujua na kutii neno la Mungu peke yake. There is no shortcut in going to heaven. Hata nihubiri mpaka ndege washuke, if I'm not going to obey the word of God, I'm a hell material. Period. It's not about title. Haijalishi wewe ni manager, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi title. It's about obeying the word of God. Sio powerful man of God, sio nabii mkubwa. Tafuta Kristo mwenyewe, not the powerful men and women. Not. Nakumbuka siku moja huduma yangu ya kwanza Uganda, wiki ya kwanza nimeenda kuhubiri Uganda, inaitwa parokia yetu St. Jude kwa boda ya Kenya na Uganda, parokia ya kwanza upande wa Uganda. Wiki hiyo Mungu alitenda miujiza mingi sana. Nilikuwa na mke wangu Maria. God did many wonders. Watu wengi walipona sana. The following year tulienda na Mukiri akapata sifa kubwa mambo ambayo Mungu alikuwa ametenda. Pamoja na hiyo miujiza yote, nakumbuka katikista mmoja alikuwa amesumbuliwa sana na jirani yake mchawi. Na tukawa tunalilia Mungu, ngome za wachawi ziteketee. Na kweli moto physical ulichoma nyumba ya mchawi. Siku ya kwanza nyumba moja ya mchawi ikachomeka yote, siku ya pili nyumba ya pili. So ile sifa ya kuchoma nyumba ya mchawi ilibaki pale. So nikakutana na mwanakarama mmoja, dada mmoja na mheshimu sana wa Uganda, wengine mnamjua. Tukawa tunaenda huduma nyingine. So nikawa na share naye miujiza ambayo imetendeka. Nikataja taja uponyaji, watu kufunguliwa nini, deaf people heard. Nikasema na hiyo wachawi wawili nyumba zimechomeka, alafu nikataja pamoja na hiyo yote zilifungwa ndoa takatifu. 23 couples out of that one week seminar. That touched her heart. Akasema, "Steve, those are the real miracles." Hizo ndio miujiza za roho za watu zimebadilika. Hakuna muujiza mkubwa kama roho moja hapa leo itaamua, kama ilikuwa upande ule mwingine irudi kwa Mungu. There is no greater miracle than that. That touched her heart. Akasema, "Steve, those are the real miracles." Haya mengine yatakuwepo, lakini kama roho hazimrudii Mungu, kama watu hawabadiliki, hiyo miujiza yote ni nonsense. Souls need to be converted. We need to go back to Christ. Maisha yetu yanafaa yabadilike, matendo yaonekane, sio miujiza tu, mbali tuwe na mwenye miujiza. When you have Christ in you, you have everything. Mitume wakati walikuwa wanavua samaki siku nzima wakashindwa. Yesu akaja asubuhi akahubiri kwa boti ya Petro, baadaye akamwambia tupa nyavu. Wakashika samaki wengi sana. Walipowaleta nje, Biblia inatuambia aliacha vyote akamfuata Kristo. Vile walikuwa wanalilia waliacha. Kwa nini? Waligundua jamaa kama kwa dakika moja anaweza pata samaki zote, nikiwa naye niko na samaki kila siku. Ambia mwenzako fuata mwenye miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. 22 inasema wengi wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako. Leo ninahubiri kwa jina lako Bwana, nilitangaza ujumbe wako kwa hii jumuiya, na kwa jina lako tuliwatoa pepo na kufanya miujiza mingi. People tell Jesus, tulitenda, tulitoa mapepo, tuliomba tukaponya. Hapo nitawaambia sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Sasa imagine ufuate mtu kama huyo kwa ajili ya miujiza na hajulikani mbinguni. Uulize mwenzako, na wewe utaingia? It's not about miracles, it's all about Jesus. 24. Kwa hiyo kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikazuma na kupiga nyumba hiyo, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Mwamba, mwamba Mwamba, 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 mwamba. Hakuna mahali nasemaga Steve ndio mwamba. Hakuna mahali nasemaga the man of God, powerful nabii. Ah ah. Jesus ndio mwamba. 26. Lakini yeyote anayesikia maneno yangu haya bila kuyazingatia anafanana na mtu mpumbavu. Ambia mwenzako sio mpumbavu. Si neno la Mungu linasema nimekutukana, eh? Anafanana na mtu mpumbavu ajengaye nyumba yake juu ya mchanga. Can you imagine building on sand? Juu ya mchanga. Miujiza pekee bila Kristu ni upumbavu. Ni upofu. Anasema mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kupiga nyumba hiyo, naye ikaanguka. Tena anguko hilo lilikuwa kubwa. Ukristo fake. Don't just follow miracles. Follow the miracle worker. Yesu alipomaliza kusema maneno haya, umati wa watu ukashangaa na mafundisho yake. Hakuwa kama walimu wao wa sheria, bali alifundisha kwa mamlaka. It's all about people. It's all about Jesus. Narudi kwa Yohane 6:26, nataka kumalizia. Yohane 6:26. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. They were looking for him because of miracles, kwa ajili ya ishara, kwa ajili ya mkate ya kuishia chooni. Anatukumbusha na Luka naenda 49 to 63, lakini tarukaruka tu. Wazee wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa. Chakula cha muda cha kuishia chooni, bado utakufa. Mwili utakufa, roho itakufa. Lakini huu ni mkate ushukao kutoka mbinguni, ili yote aulaye asife. Mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yote akila mkate huu ataishi milele, na mkate nao hapa ni mwili wangu naotoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu. Uliza mwenzako, je, unataka uzima wa milele wewe? Ama umetosheka na miujiza? Nitapokea gari, hey. Mchumba next week tena tajiri, hey. Baada ya utajiri. Na ni kupokea kwa mastahili, kwa neema ya Mungu, sio kupokea tu. Nisijivunie kwa sababu nasonga pale mbele. Kama nasonga pale mbele kwa unafiki, Bwana hafichiki chochote. Ni kwa mastahili, kwa neema zake, kufuata sakramenti za kanisa. Ndipo Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, anawezaje mtu huyu kutupa mwili wake tule? Yesu akamwambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Unatamani kufufuliwa? Unatamani uzima wa milele? Ekaristia sio mojawapo ya chaguo, ndio chaguo la pekee. The Eucharist is not an option. The Eucharist is the only option. Not even a better option like Safaricom. The only option. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Asiye nila mimi hana uzima wa milele. Jamani, ukiwa kwa Saint Benedict usitulie tu kwa sababu uko Katoliki na jumuiya. Tusaidiane ndugu zangu, dada zangu, tujongee meza ya Bwana. Hata hiyo tukija kwako, uandae chakula, upike kabisa siku nzima, ukiweka kwenye meza alafu nikatae kula, tukatae kula, utafurahi? Uliza mwenzako, Yesu anafurahi? Tuache kimzaa na miujiza. In fact, Yesu anasema kwa Luka 10:19. Luka 10:19 asema wanaoamini ishara na miujiza itaambatana nao. Hakusema wataikimbiza. Alisema wanaoamini ishara na miujiza itaambatana nao. Watakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. Luka 10:19 na Mathayo 16, andika tu 16 hadi soma mpaka 20 utapata hapo ndani. Mark, sorry, Mark, not Mathayo, Mark. Mark 16, soma 16 to 20. In fact, naweza anza 14 ndio uone mambo ya imani. Sio kimzaa na miujiza. Tamani nimalizie. 63, Yesu anasema hivi, verse 63, Roho ndiyo iletayo uhai, mwili hauwezi kitu. Maneno niliyowaambia ni roho na uhai. Ndio maana mitume hawakumwacha. Petro mwenyewe alisema tutaenda wapi? Wakati watu wengine wote walimwacha, wakaacha Ekaristia, wakafuata miujiza mingine ya kuingia chooni tu. Petro akasema tutaache Ekaristia, tukuache wewe mwenye maneno ya twende wapi? Bwana uliza mtu, utatoka Katoliki uende wapi? Seriously. If you understand the word of God, You will never leave this church. Where? Maumbo ya mkate na divai is the only church that believes that it is truly Christ. Wengine wanaamini wanakula mkate, ndio maana hata kuchukua boflo dukani ni rahisi. Ni Kristo mwenye. Na kwa nini naamini? Alisema tosha, sihitaji profesa mwingine. Tuombe Mungu leo tupate neema ya kushuka, humility, unyenyekevu na utii, ili tufuate njia ya Kristo. Mtu haishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno. Striving to live by everyone. Striving. Sisemi nikamilishe kila neno, kwa maana kwa wanadamu sio rahisi, lakini kung'ang'ana kukamilisha kila, kuliishi kwa neema, kwa msaada wake. Tuombe hiyo neema leo. Mungu atupe hiyo neema, tuishi kulingana na neno la Mungu, mbali si kukimbizana na miujiza. Miujiza sio tamati. Miracles are not an end by themselves. Usidanganyike na injili ya miujiza. Usidanganyike na feel good gospel. Usidanganyike na miracles. Powerful men and women of God. Power is in the word of God. Hakuna mtu aliye na nguvu kuliko neno la Mungu. Hakuna. You can take that to the bank. Hakuna. Eti utasema mimi na nguvu kuliko neno la Mungu. Hakuna. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. So if you want power, remain in him and you have everything here on earth and eternal life. Tusimame. Funga macho yako tu kwa dakika moja. Unajijua, Mungu anakujua. Kama ulikuwa wakimbiza miujiza, muombe msamaha, kwa maana amesema ishara na miujiza itakufuata wewe kwenye Marko hiyo 16 na Luka 10:19 anasema mtakanyaga nyoka na nge na vyovyote shetani na hakuna kitu kitakachowadhuru. Jiombee msamaha, anakujua na unajijua, huwezi mdanganya Mungu. Inawezekana Mungu neno hili ameleta pengine sababu ya moja, alikuwa karibu ahame Katoliki kwa maana haoni miujiza. Mungu inawezekana ameleta neno hili kwa ajili ya mtu mmoja leo, ili uwe na amani, ujue hakuna muujiza mkubwa kuliko mwili na damu ya Yesu. Hakuna chakula cha kufikisha mbinguni, kule nje utakipata. Miguu itapona, miguu mbinguni hatuendi kwa miguu ya kawaida. Mungu mwema, tunaomba huruma yako na msamaha wako. Sisi ni wadhaifu, ni wanyonge, ni wanadamu, na mara nyingi tunavutiwa na vitu vya kuonekana, hasa miujiza. Wayahudi wengi walikuacha kwa ajili ya miujiza, na Wakristo wengi wamekuacha kwa ajili ya miujiza, tukapoteza imani ya kweli kwa ajili ya mikate ya kuishia chooni. Tuhurumie, tusamehe Kristo Mfalme, tutakase kwa damu yako takatifu uliyemwaga, ili tupate muujiza mkubwa zaidi ambaye ni uzima wa milele. Achilia neema yako ndani ya kila mmoja. Achilia nguvu na uweza Kristo Mfalme. Achilia imani thabiti ya kuto kutikiswa kwa ajili ya miujiza, kuto kufuata powerful men and women of God, bali tukufuate wewe Kristo. You are the only role model. You are the only Christ. You are the only Alpha and Omega. You are the only Amen. And no man, no woman is more powerful than your word. Hakuna muujiza mkubwa kuliko neno lako. Unatuambia kama tatii neno lako tutakuwa Kristo kweli kweli, na hapo ndio tutajua ukweli na ukweli utatupa uhuru. Hizo miujiza tunayotafuta, unatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote tafuata kwa ziada. Mungu, tupe hiyo neema ya kukutafuta wewe, ya kuishi ndani yako nawe ndani yetu, ili utuponye na ufungue. Naomba kama kuna wagonjwa kati yetu Bwana, unyoshe mkono wa nguvu na uponyaji. Fungua Bwana magonjwa yote, achilia miujiza, si kwa ajili yetu sisi, bali kwa ajili ya utukufu wako. Umefundisha leo kwamba kila muujiza una sababu. Mungu, naomba achilie miujiza na ufunue sababu na maana, ili safari yetu ya wokovu ikamilishwe na neema yako. Pokea sifa na utukufu wote. Tuzingire kwa damu yako na moto wa Roho Mtakatifu. Tuishi chini ya ulinzi wako hapa duniani, utufanikishe mpaka tufike kwako mbinguni. Tujienjoy na wewe milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Piga Yesu makofi mazuri.
Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil, analytics is a refinery.
Demystify statistical data analysis using Excel and other computer packages. Gather critical information from your data. Generate easy to digest descriptive executive reports. Derive insights to formulate informed policies. Make evidence-based and transformative decisions. Further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com, call or WhatsApp +254 784 572829.
Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.